Sana kwa kazi ulioifanya huko ndani.
Yogo. Asante, nashukuru sana.
Hivi kwa Bye Yogo, bye Yogo. I will call you.
Namba nilikutumia lile. Tumalize swala harusi, eh? Imeisha, imeisha, imeisha.
GaraB, hongera sana kwa kazi uliyofanya huko ndani.
Nashukuru sana, asante sana.
Hivi ukipata kazi kubwa kama hii ya serikali, kitu cha muhimu ambacho unazingatia nini?
Kitu cha muhimu ni itifaki kwamba na mgeni gani, mgeni ambaye ni mgeni rasmi, lakini mgeni rasmi chini yake yuko nani? Kwa hiyo itifaki ndio ambao nakuwa naizingatia zaidi. Yeah.
Okoto gani limekufurahisha zaidi?
Okoto.
Rabaha fulani hivi la kwenda.
Raba fulani la kwenda mkorofi sana. Eti okoto wote tu kwa sababu wote waliopata nafikiri ni haki yao, ni stahiki yao, so hivyo mimi nimefurahi. Nimefurahi kwa maokoto yote ambayo yametokea leo.
MC GaraB, kama maokoto yangekuwa yanazingatiwa, niseme miraba. Miraba inazingatiwa kuhusiana na ngoma ambazo zinachezwa kwenye masherehe. Wewe okoto gani okoto kubwa lingeenda kwa nani? Kwa sababu wewe unahudhuria sherehe nyingi, unajua wasanii gani wanaopigwa sana huko.
Kuna kipindi unajua waga kuna season waga zinabadilika, si ndio? Kuna kipindi unaweza kukuta Marioo ndo anakopo hit sana ukumbini, ngoma zake zikitoka kwamba anakopo yuko juu. Unajua kuna kipindi anatokea Diamondplatnumz, kuna kipindi Harmonize pale anakopo anakaa juu sana. Yaani kuna ngoma zao akizitoa kipindi fulani, unajua kama sasa hivi Jux kitu tu tu tu. Unajua Yeah, watu wana enjoy vitu kama hivyo, you see.
Watu wana enjoy.
So waga kuna season wanakuwa wanabadilika. Kwa hiyo wanakuwa wenyewe wanapishana pishana kulingana na jinsi ambavyo wanatoa muziki yao.
Kuna kipindi tulikuwa tunaona una trend na ngoma ya utu TikTok na sehemu zingine. Nikawaza hivi GaraB hii ya kufanya hivi hawezi kuifanya official, yani kwamba ngoma ikitoka anafanya hiyo challenge ya hivyo. Ushafikiria kufanya kitu kama hicho au ilikuletea shida kwa namna moja ama nyingine?
Haijaniletea shida na labda tu imetokea sababu ilifika time wasanii wengi wakitoa ngoma zao wanaambia bwana pita nayo TikTok bwana, au pita nayo kwenye ushereheshaji ni yake namna gani. So sijawahi kufikiria kusema kwamba niifanye official, you see, na mimi nimeifanya tu kama sehemu ya kusherehesha. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia kinanitangaza mimi pia kwenye kazi yangu ya ushereheshaji, you see, na kuniweka ukaribu na hawa wasanii wanazidi kuwa marafiki pia. No wonder kwamba hata kazi zao pia nakuwa nazifanya zaidi kwa sababu wanakuwa wananiona kwamba huyu ni mtu wetu.
Okay.
Yeah.
Well, katika sherehe zako zote za harusi ambazo umewahi kusherehesha, sherehe gani ambayo huwezi kuisahau na ilikuwa ni moment gani?
Sherehe ambayo siwezi kuisahau na ilikuwa ni moment gani? Da. Hai. Sherehe ambayo siwezi kuisahau ilikuwa ni moment gani? Okay, kuna shughuli ambayo zipo nyingi, unajua zipo nyingi ambazo zina moment nyingi. Moment nyingine huwa tunazi create wenyewe kwa ajili ya kutengeneza a funny moment ya kukumbukwa, lakini kuna nyingine zinatokea kama accidentally. You see, zinakuwa nyingine ni emotional, nyingine ni za mazingira. Kuna shughuli ambayo bi harusi gauni lake liliungua moto. You see, kuna shughuli ambayo baba wa bi harusi alilia sana kiasi kwamba machozi akamtoka, yani mpaka kusema hii harusi vipi sasa itakuwaje? Ishatokea kuna moment kama hizo. Kuna moment unakuta labda maharusi kileji kimekolea sana, unajua kiasi kwamba sasa njoo kate keki. You see, vitu kama hivyo. So kuna moment nyingi ambazo nyingine ni za majonzi, nyingine za kufurahisha, nyingine ndio hivyo tofauti tofauti.
So far you are the most expensive MC in Tanzania.
Ah, nilikuwa sijui.
Nauliza so far, yani wewe mwenyewe unavyojiona.
I don't know. I don't know. Me, I'm just a reasonable MC.
Okay.
Yeah.
So mtu akija anatakiwa na kibunda kama cha shilingi ngapi? Yani not less than shilingi ngapi?
Wateja wanajua, wateja wanajua. Wao wanajua.
GaraB, una watoto watatu, vijana watatu na binti mmoja. Am I right?
Na vijana wanne na binti moja.
Yeah, hongera sana. Lakini pia wewe uko kwenye entertainment. Sasa hivi unajihusisha na sehemu mbalimbali za entertainment. Kama ikitokea watoto wako wanataka kuingia kwenye entertainment, ni sekta ipi ambayo hutaki kabisa watoto wako waingie?
Hapana, hakuna sekta ambayo sitaki. So long as entertainment hiyo itakapo haivunji sheria za nchi, haivunji sheria za miongozo ya dini na watakuwa wanapata maokoto, mimi I will be there to support them. Yeah, so I won't hesitate labda kuambia bwana do not do this. So long as naona hichi ni sahihi, nitakuwa pale kama baba yao kwa support.
Umekuwa ukimsimamia Hassan Mapenzi na tukaona mapenzi yako na muziki jinsi yalivyo makubwa. Ni Hassan peke yake au kuna wasanii wengine ambao unawashika mkono behind, au Una mpango gani kuja na lebo GaraB record label?
Yes, sio wasanii peke yake, kuna wasanii wengi. Mi for the love of music nafanya, na kwa mfano hata sani sijamsaini kokote, lakini nimekuwa nikitoa pesa zangu kwa ajili ya kufanya recording, kwa ajili ya kufanya videos. Kuna wasanii mwingine, kuna dogo mwingine anaitwa Kasam pia nimemsaidia, na kuna wengine pia ambao kama ulivyosema behind, si ndio? Yes, wengine ni wakubwa tu wanakuja, bwana bro, nataka nifanye kitu changu, kama unaweza kunisupport nini fresh. Kwa hiyo na mimi for the love of music nafanya support yangu, wengi tu, wengi tu, yes. So siwezi kuwataja sababu ni majina makubwa pia. Nafanya tu for the love of music.
Kuna one of the interview ambaye alisha kufanya one of MC akazungumza kwamba kuna masuala ya ndumba kwenye hizi kazi zenu, akasema kwamba kuna siku alisha kufika katika kuhost pale, akipewa mic azungumze, mic haitoi sauti. So ushawahi kukutana na hiko kitu, na je, hayo mambo huwaga yako kwenye kazi zenu?
Binafsi sijai kukutana nacho na kwenye kazi zetu sidhani kama yapo, kwa sababu mimi mwenyewe sijai kuya experience. In a recent sijai kuya experience. Mic ikiwa haifanyi kazi ni technical problem ambayo inakuwa sorted technically, si ndio? Yes, ikitokea kama si masuala kusahau ukumbi, of course inaweza ikatokea labda kwenye ratiba yako umeweka tofauti, labda shughuli ya kesho umeweka leo, si ndio? Kwa hiyo unajikuta umeenda shughuli ya leo, kumbe ratiba unakuwa umekosea. Au wakati mwingine imeshatokea, kwa mfano nimelala kabisa sijui kama nina kazi, si ndio? Kumbe nina kazi lakini nilisahau kurecord. Yes, na kweli mteja, je, vipi ndo tunakushtuka, he? Bwana madogo kuna kazi bwana, kimbieni pelekeni muziki, you see? Lakini sio kwamba nimerogwa, ni vitu tu ambavyo vinatokea bahati mbaya, yeah.
Okay. Ungewish iwe lini?
Swali ni lipi?
Yani ungetamani, ulisema unatamani kwamba Diamond na Zuchu waingie kwenye ndoa. So ulitamani like iwe mwaka huu, iwe mwakani, na do you wish wewe ndo uwe MC wa
No, anytime tu akiwa tayari, siwezi kwa force kwamba ni lini, kwa watu wakiwa tayari fresh, kwa sababu hata juzi kati pia ni Wema na Whozu, uona nikawauliza pia harusi nayo, akasema harusi nayo, so ni wao tu wakiwa tayari. Hilo swali niliuliza kina Harmonize na Kajala kiko wapi? See, so let's cross the fingers na tusubiri hizo harusi. Kama nitakuwa MC wao pia nitashukuru pia.
So far, cha mwisho kwa mashabiki zako ambao wanakupenda pia ambao wanakufuatilia kwenye Jua Kali.
I love you so much guys. Thank you guys for support. Endelea kumsupport huyu GaraB, na niseme tu kwamba mazuri mengi yanakuja. Huyu GaraB ambaye mnamfahamu kama MC, kama mwigizaji, kama mtangazaji wa kipindi cha Mr. Right Show, kuna vingine vingi vinakuja na the best is yet to come. GaraB kubwa.